Mama unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Rukia Mnyepango, naitwa Rukia Mnyepango, natoka kituo cha Msweli.
Ongeza sauti yako. Ongeza tena sauti kidogo.
Na naitwa Rukia Mnyepango, natoka kituo cha Msweli. Hapa mwezi wa 10 nilivyokuja hapa kwenye kongamano, nilichukua lile karatasi. Nilipochukua lile karatasi, nikachukua nikaondoa. Niliporudi nyumbani, nimefika pale nyumbani, akaja, nilikuwa sina nyumba, akaja baba mmoja mkwe wangu, kafika pale, mama, yani we mama unakaa nyumba kama hii kweli? Jamani, mimi nitafutie 30,000 nikufyatulie tofali
Tofali kwa 30,000.
kwa 30,000 tofali nikufyatulie. Nikasema we baba wewe unanitania. Akasema hamna mamangu, mimi sikutanii, kesho naanza kufyatua. Kweli yule baba akudanganya, akaja akafyatua, nimechoma mpaka saizi nimejenga nyumba chumba kimoja na sebule.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mama anasema amejenga nyumba kwa miujiza iliyotoka kwenye madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Anasema amejenga nyumba, ametoa shilingi 30,000, amefiatuliwa tofali zilizojenga nyumba na hata sasa nyumba yake imekamilika. Mama amepokea muujiza wa nyumba na hakuwa na fedha. Mtumishi wa Mungu, unaizungumziaje hii?
Na alisema kwamba alikuja na akaandika. Wakati anakuja kwenye karatasi.
Yes, kwenye karatasi kwa maelekezo ya kinabii.
Yes, wakati anakuja alikuwa hana nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo akaandika maombi yake. Muujiza ukaja, mtu anamfyatulia matofali kwa shilingi 30,000.
Kwa 30,000. Kwa hiyo hiyo 30,000 hakukudai tena.
Aliniambia niongezee 10,000.
10,000.
10,000 na 40.
Matofali ya 40,000 yamejenga nyumba iliyokamilika. Mpigie Yesu makofi kwa miujiza.
Asante sana, barikiwa sana.
Kumbe mtumishi wa Mungu inawezekana kujenga.